Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa wote, siku hii ya leo ya tarehe 9 Agosti 2025 inahitimisha miezi 6 ya mafunzo haya muhimu kwa maafisa hawa. Naomba sasa nichukue nafasi hii kutoa maelezo mafupi ya kozi hizi mbili. Kozi hizi za uafisa, yani advanced course, zilianza rasmi tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2025 katika chuo hichi cha Hanyegwa Mchana kwa maafisa wa chuo cha mafunzo, na pia ilianza tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2025 katika chuo cha Kitogani kwa maafisa wanafunzi wa kikosi cha zimamoto na uokozi. Jumla ya wanakozi 86 kwa chuo cha mafunzo na jumla ya wanafunzi 72 kwa kikosi cha zimamoto na uokozi walianza kozi hii. Leo hii tunapofunga mafunzo haya, jumla ya maafisa 85 kwa chuo cha mafunzo wanatarajiwa kumaliza mafunzo haya, ikiwa ni pungufu ya mwanafunzi mmoja ambaye aliondolewa mafunzoni kwa sababu za kinidhamu. Kwa upande wa wanafunzi wa kikosi cha zimamoto na uokozi, jumla ya wanafunzi 69 wanatarajiwa kumaliza mafunzo haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, maafisa hawa wapya wamepata mafunzo haya kwa takriban miezi 6, na wakati wa kozi hii wamejifunza masomo mbalimbali yakiwemo uongozi na utawala, mbinu za kivita, silaha mbalimbali, utimamu wa mwili, magwaride na kwata tofauti tofauti, sheria na masomo ya afya. Mbali ya masomo hayo, kila idara iliwafundisha maafisa wake taaluma mama ya kazi zao. Kwa kikosi cha zimamoto na uokozi, maafisa hawa walifundishwa mbinu mbalimbali za uzimaji wa moto, uchunguzi wa chanzo cha moto, uokozi katika maeneo ya maji na majengo makubwa. Kwa kikosi cha mafunzo walijifunza urekebishaji wa tabia, lakini mbinu mbalimbali za kumwezesha mwanafunzi aweze kujitegemea mara baada ya mafunzo yake katika vyuo vya mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, maafisa hawa baada ya kupata mafunzo haya vile vile walipata bahati ya kupata taaluma za ziada kupitia walimu waalikwa kutoka taasisi tofauti. Masomo hayo ni kama hivi yafuatavyo. Kwanza, walipata taaluma ya usalama wa barabarani, walipata taaluma ya madawa ya kulevya na ubaya wake, walipata taaluma ya itikadi na siasa, lakini pia walipata taaluma ya itifaki na mahusiano ya umma. Mheshimiwa mgeni rasmi, maafisa hawa ambao watamaliza mafunzo yao leo wamepata mafunzo na kufaulu kwa viwango vinavyokubalika. Na nikuhakikishie Mheshimiwa kwamba maafisa hawa masomo na viwango walivyofikia wapo tayari kufanya kazi katika mazingira yetu na hata mazingira ya wenzetu wenye majukumu yanayofanana kama sisi. Kwa lugha sahihi niseme wamefaulu kwa viwango vinavyokubalika popote duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi na waalikwa wote, mwisho nitoe shukrani zangu za dhati kwa wakufunzi wote wa kozi hii kwa juhudi na bidii yao ya kuwatengeneza maafisa hawa hadi kufikia hatua hii ya leo. Aidha, nitoe shukrani zangu za dhati kwa taasisi mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine walisaidia sana kozi hizi kuweza kufanikiwa. Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri Masoud Ali Mohamed kwa kutupatia kibali cha kuendesha mafunzo haya. Lakini pili, nishukuru Tume ya Utumishi ya Idara Maalum za SMZ kwa kuratibu, lakini pia kwa kuweza kuwapandisha vyeo maafisa hawa kutoka vyeo vyao vya awali hadi kufikia cheo hiki cha afisa mkaguzi msaidizi. Vile vile nitoe shukrani kwa Jeshi la Polisi kwa kutupatia taaluma ya usalama barabarani. Niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Madawa ya Kulevya Zanzibar, lakini pia nisiwasahau kikosi cha Volunteer Zanzibar kwa masomo muhimu ya mbinu za medani. Vile vile nisiwe mchoyo shukrani, naomba nishukuru ofisi yako Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kwa kuja kutufundisha taaluma ya itifaki na mahusiano ya umma. Mwisho, lakini pia nishukuru Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania. Lakini mwisho kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kati Unguja, Mheshimiwa Rajabu Ali Rajab. Yeye mbali ya kwamba ni mkuu wa wilaya, lakini pia alikuja kutoa taaluma katika kozi hizi. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunamwomba aendelee na juhudi hizi. Kwa kuwa si rahisi kuwataja kila mmoja, naomba nitoe shukrani kwa kila mmoja ambaye kwa namna moja ama nyingine alichangia kufanikisha mafunzo haya.